Tayari pointi tatu zetu kibindoni hapa tunaongoza ligi.
Mngekuwa mnafungua ma email.
Mapema tena tunafungua email tena hivi, umeona? Kwa hiyo sosi, mimi nakuambia ukweli kuhusu Simba yangu. Simba ina quality. Pia mwambie hata kina Godi Yanga, waambie hiki kitu, mwambie Godi Yanga au mashabiki wa Yanga wote. Kuna kitu akae waujue mpira. Wawe Simba tuige sisi. Sisi tuko tumeharibu, Simba si tumeharibu. Tunalaumu viongozi wetu, tunalaumu timu yetu kwa sababu imefanya uzembe kukosa matokeo.
Wakati wa Yanga Afrika yuko wapi?
Narudia, tumesare jana, tufungwe mechi inayokuja, tufungwe tena. Simba anaenda kuwa bingwa.
Wakati wa Yanga yuko wapi?
Bingwa Yanga na kikosi gani cha kwenda kuchukua ubingwa, kucompete yani kwenye ligi kuu. Yaani ukishaona timu inatoa lawama kwa TFF na bodi ya ligi, jiulize mara mbili.
Lakini ndio wanaoongoza.
Sawa, yani ukiona timu hii inakupa kanuni. Sisi wenyewe kuna kipindi kwa tunalaumu bodi ya ligi na TFF, tulikuwa wabovu.
Bwana mwanamichezo wa Rick Media, karibu sana. Taarifa za michezo zinakufikia popote pale ulipo kupitia kiganjani mwako, iwe kwenye TV kubwa flat screen umeiweka nyumbani, basi Rick Media tunahakikisha unazipata taarifa vizuri kabisa. Sostenes Ndunguru ni langu jina, kombo yangu imerudi, niko na KB Pixel yuko nyuma kwa kamera kuhakikisha unapata picha nzuri kabisa. Niko na ndugu yangu Mandala, mara ya mwisho tumeonana Mbinga. Uko vizuri?
Mbamba Bay tena. Hivi. Watu wameenjoy.
Hatari.
Benki tena, wireless huyo. Mtu hatari. Tajiri una baya.
Umeenjoy Mbinga.
Sikukuu tena tajiri tena kesho.
Wana mambo yanasemaje?
Niambie.
Dar es Salaam iko vipi?
Maisha yanaendelea, nimeenjoy. Yaani nimeenjoy, nimefurahi kwenda Mbinga, nimerudi Bongo, maisha yanaendelea. Yeah.
Sawa, maisha yanaendelea, mpira unaendelea. Mnyama Simba chali, Young Africans chali, wote wabovu.
Mimi kusema wote wabovu hapo nakataa sosi. Sipo na wewe. Sisi ni bahati mbaya tumekuja. Unajua sosi, timu kufanya vibaya au kuharibu mechi moja sio sababu kwa wewe mzuri au mbaya. Inawezekana timu ikafungwa au ikasare pia ikawa ina ubora wake. Ila kuna timu inatoa sare au inafungwa kwa ubovu. Unaona kabisa imefungwa kwa ubovu. Iangalie Yanga juzi kipindi inatoa sare na TRA. Kwanza TRA hajaonyesha challenge kwa Yanga. Wao wenyewe walikuwa wabovu. Mimi sina kwambia kama unaangalia game
Kwa Yanga yapata sare
na TRA, lakini TRA wenyewe walikuwa wabovu.
kwa mbovu kwa mbovu.
Ni mbovu kwa mbovu, tofauti na jana kipindi tunacheza. Wewe angalia test aliyoleta Pamba kwa Simba na test aliyoleta TRA kwa Yanga. Kuna kitu utakigundua kwamba Simba tumekutana na testi kubwa. Pamba ameanza kucheza mpira dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Yeye unacheza na Pamba wanaweka watu wawili juu mpaka mechi inaisha. Yaani wamejiandaa kiasi gani? Waangalie TRA. TRA wameshindwa kupishana na Yanga. Walikubali kufungwa na Yanga TRA. Ila kwa ubovu wa Yanga walishinda kutumia nafasi. Walishinda kutumia nini? Ndio maana nimekwambia ile mechi ya TRA angecheza Simba wale TRA angekufuata goli 5. Ile mechi ya Pamba na Simba wangecheza Yanga, Yanga angekufuata goli 3.
Mandala bwana, acha mambo yako.
So si mpira si unacheza, si unaangalia mpira. Karudia mechi ya TRA kama unanibishia mimi. Kaichunguze mechi ya TRA na Yanga. Kaiangalie mechi ya Simba na Pamba jana, utagundua hiki kitu ninachokwambia. TRA wamecheza mpira mbovu, Yanga wamecheza mpira mbovu.
Lakini huyu Yanga Afrika ambaye unamsema ni kinara baada ya michezo yote ya mzunguko wa kwanza, baada ya timu kucheza michezo yote 15, Young Africans yuko top pale juu.
Ndio.
Iweje unamwita mbovu?
Sawa, swala la kuongoza ligi swala lingine, uquality wa timu swala lingine tena.
Sasa ukiwa quality sio. Wewe unaongoza vipi ligi kama una quality?
Unajua timu hizi ziko hivi, ngoja nikueleweshe sosi. Simba kipindi tunachukua ubingwa misimu minne mfululizo. Ule msimu wa mwisho tulichukua ubingwa kwa kisimati cha matokeo. Tulikuwa wabovu, timu ilishachoka. Lakini kuna ile hali kwamba timu ujue hata Mungu wewe anakupa kisimati cha kupata hela. Hata kama kazi ufanye usifanye, unashangaa tu mtu kakosea akakuingizia 50,000. Ndio hiyo. Kwa hiyo Simba sisi tulichukua ubingwa kwa kisimati cha matokeo. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mechi Simba hii alikuwa anasara lakini anakuja anashinda. Na ndio hata ikatokea ile sehemu anasema dakika za jioni, kwa unakumbuka ule msimu ule. Simba tulikuja kupata goli dakika za jioni, dakika za jioni. Kwa nini? Kwa sababu ya kismati. Ndio Yanga sasa hivi wana kismati cha matokeo, ila sio kwa quality.
Ndio uwezo huo.
Ndio maana nimekwambiaje?
Sasa wewe unatafuta quality, unatafuta smart cha matokeo.
Ndio maana nimekwambiaje?
Wewe unatafuta nini?
Ni wapi tunabishana kwenye quality wa Yanga?
Sasa ngoja kwanza.
Sasa kwa mfano wewe si Simba umeshindwa kuongoza ligi mzunguko wa kwanza.
Ndio.
Wewe unachotaka kismart cha quality, unataka kismart cha matokeo.
Wewe Sosi umeniambiaje? Kama Yanga mbovu.
Mandala wewe.
Usitoke nje ya reli. Sosi, usitoke nje ya reli.
Ndio.
Umesema hivi, kama Yanga mbovu, kwa nini naongoze ligi?
Ndio, kwa nini umeniambia kismart cha matokeo?
Nikamwambiaje kuna utofauti.
Kismart cha matokeo.
Yanga hawana quality.
Ila wana kismart cha matokeo.
Ila wana smart na ndio maana wanaongoza ligi.
Simba ana quality.
Simba tuna quality.
Ile kismart cha matokeo huna.
Bado hatuna. Na Simba simuone anavyocheza bwana, Sosi na bishara, Lebaso muoni?
Sasa
Wewe muoni au hawataka uongee tu Sosi hapo.
Kwa hiyo ubingwa upo au?
Simba ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania. Sosi nisikilize.
KB anazima kamera.
Nisikilize.
KB anazima kamera.
Sosi nakupa hii. Simba ndo anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. No doubt, hakuna mtu wa kupinga kwa sababu Simba kwanza tunaenda kuchukua ubingwa, tunaangalia mtu tunaoshindana naye.
Yanga.
Kajisemea Mediali anatutamanisha. Yaani sasa kama vile utembee mdada yuko mbele anakutamanisha shepu yake. Ndio Yanga anatutamanisha kwamba kweli Yanga anaongoza ligi. Lakini unamuona kabisa huyu Yanga haendi kokote.
Haendi kokote na mechi mnasale.
Nisikilize.
Yanga kadondosha alama mnasale.
Sisi tumedondosha alama.
Kwa haendi kokote.
Nisikilize. Sisi tumedondosha alama. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Simba tumefungwa na Azam, tumesare na Dodoma, tumesare na Mtibwa, tumesare na Pamba. Lakini nisikilize.
Mbona Yanga hajamchapa?
Hiyo Yanga na Simba tumesare wote. Yeye kasare, sisi tumesare. Mechi ambayo mpaka ikatuongozea pointi 3 mbele. Tumefanya marekebisho dirisha dogo. Ndio pale yaani tunasema tabu ndio ilianzia pale. Tungeenda na kikosi kile kile mpaka msimu uishe, Simba tusingekuwa bingwa wa ligi kuu. Ila sisi tumekuja kugundua baadaye kwamba tuna wachezaji wanacheza Simba hawafai kucheza ligi ya Tanzania.
Lakini Mandala, kati ya sare tano ambazo unazisema, sare mbili mmepata kabla ya dirisha dogo, sare tatu mmepata mkiwa na maingizo haya mapya.
Sawa, ndio.
Sasa uoni kwamba hali ni mbaya baada ya usajili?
Tuna sare kwa design gani?
Mmesale na Pamba baada ya dirisha dogo.
Na Pamba.
Mmesale ile mechi ya Jenerali Isamuhyo ile.
Ya Yanga itoe. Ile Yanga ile usisabie.
Sasa
Ile Yanga Simba kashinda. Ile yake pembeni bwana, ile tusizungumze.
au ubingwa wa email au kama Morocco.
Ingekuwa tupo kama kafu saizi, kama Morocco.
Ubingwa wa email.
Saizi Simba tayari kashampiga Yanga.
Anafungua email.
Email tu, lakini ndio hivyo. Ile mechi iache isisabie.
Kwamba Simba ingekuwa kama Morocco,
Ile Yanga kafa. Saizi tayari pointi 3 zetu kibindoni hapa tunaongoza ligi.
mngekuwa mnafungua ma email.
Mapema tutafungua email tena hivi, umeona? Kwa hiyo Sosi, mimi nakuambia ukweli kuhusu Simba yangu. Simba ina quality. Pia mwambie hata kina Godi Yanga, waambie hiki kitu, mwambie Godi Yanga au mashabiki wa Yanga wote. Kuna kitu akawa ujue mpira. Wawe Simba tuige sisi. Sisi tuko tumeharibu, Simba si tumeharibu. Tunalaumu viongozi wetu, tunalaumu timu yetu kwa sababu imefanya uzembe kukosa matokeo. Hauwezi kulaumu nje ya timu yenu. Unapolaumu bodi ya ligi, unapolaumu TFF unakosea, unailaumu TFF. Angalieni, jitathmini nyinyi. Viongozi wanamchezesha, umemwona yule Pacome. Pacome kaandikiwa sindano 15. Yaani Pacome anacheza siku ile ana sindano za masaa. Sindano atakuwa akachome saa 11 hajaenda kuchoma. Yupo uwanjani anacheza. Unategemea utapata matokeo? Clement Mzize kawaambia viongozi wa Yanga, kawaambia sitaki kucheza, mnanichezesha mgonjwa, nitakuja kufia uwanjani. Kaamua akafufua bodaboda yake, aendeshe bodaboda. Sasa yote ya nini? Kwa hiyo kuna muda jitathmini, angalieni kikosi chenu kilivyo. Angalieni, mtagundua kwamba Yanga imedrop. Wachezaji waliokuwepo hawafai kuchezea Yanga. Watamlaumu kocha, watamlaumu si nani, lakini shida inaanzia kwa wachezaji. Wewe una Okelo. Okelo utamfanyisha na Lebase. Wewe Sosi umeweka hapo Okelo Lebase, mchukue mmoja winga mmoja kwenye timu yako.
Asi wanasema unaangalia timu nzima, uangalie mchezaji mmoja mmoja.
Wewe sasa nimekwambia sasa wewe kocha.
Sasa mimi naangalia timu ambayo imefanya vizuri.
Usiangalie timu, angalia quality.
Kwani kwenye mpira unaangalia mchezaji timu?
Quality. Nimekwambia hivi kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja.
Kwa mfano.
Kwa sababu Yanga wana max.
Haya, ngoja nikuulize Mandala. Kati ya Simba na Yanga, nani alikuwa na quality kwenye hii msimu minne?
Yanga iko na quality kubwa.
Msimu huu kati ya Simba na Yanga nani ana quality?
Simba na quality unamuona.
Nani yuko juu?
Nani?
Nani?
Hiyo ndio maana tunarudi kule kule kwenye kismati tena. Hapo ndio kwenye kismati ya matokeo.
Sasa wewe unatafuta kismati cha matokeo quality.
Nimekwambia hivi, quality ya wachezaji ya Simba mmoja mmoja. Mchukue Lebase, muangalie Neni Luemba, muangalie Waura, muangalie labda Selemani Mwalimu. Simba ikiwa inacheza utagundua kitu kwamba Simba ina quality, sema ya football.
Wewe ni mtu wa mpira sio? Kipi ni bora kati ya kuwa na kismati cha matokeo na kuwa na quality?
Kismati cha matokeo kinapotea, quality ndio kila kitu.
Sasa kipo kibora?
Bora quality, kwa sababu kismati utaenda na kismati chako na kipindi sasa Quality itakuja kuamua. Ndio kama siku ile Zanzibar quality ikaamua. Watu wanalamba nyasi tu. Wanalamba nyasi.
Kwa Simba bingwa.
Tumeona hadi boxer kule Zenji, eh?
Kwa Simba bingwa.
Simba ndio bingwa msimu huu sosi. Hii tena clip yake. Simba ndio bingwa ligi kuu Tanzania bara.
Bwana bwana bwana.
Hakuna timu itachukua ubingwa zaidi ya Simba Sports Club.
Ah, bwana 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 bwana.
Simba ndio bingwa wa ligi kuu. Hatujali tuna sare, hatujali tunafungwa. Ndio maana hata juzi nilisema, hata ikitokea Simba anafungwa game mbili mbele, Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu. Yaani tufungwe game hizo.
Mbili.
Umeona mechi inakuja tufungwe, inayofuata tufungwe, bado Simba anaenda kuwa bingwa.
Wakati wa Yanga Afrika yuko wapi?
Narudia, tumesare jana, tufungwe mechi inayokuja, tufungwe tena, Simba anaenda kuwa bingwa.
Wakati wa Yanga yuko wapi?
Bingwa Yanga na kikosi gani cha kwenda kuchukua ubingwa, kucompete yani kwenye ligi kuu? Yaani ukishaona timu inatoa lawama kwa TFF na bodi ya ligi, jiulize mara mbili.
Lakini ndo wanaoongoza.
Sawa, yani ukiona timu hii inakupa kanuni. Sisi wenyewe kuna kipindi kwa tunailaumu bodi ya ligi na TFF, tulikuwa wabovu. Hiyo ndo siri. Ukiona mtu analaumu bodi ya ligi TFF, ujue mbovu. Cha kulaumu hana. Kwa hiyo Yanga wabovu, ndio maana ilaumu bodi ya ligi, mara ratiba, mara ratiba ndio imeambia Yanga wasipige shot on target.
Kwa Simba hamna shaka.
Simba ndo mabingwa ligi kuu Tanzania sosi.
Na
Jiandae kwenye parade. Tena nishaongea na Mo tajiri, kamanda akanipigia Mandala. Parade ya msimu huu ya Simba tukishachukua ubingwa tunaifanya kwenye ndege ya Mama Samia lile kubwa lile. Parade nchi nzima inazunguka hivi.
umeshabeba ubingwa.
Tunafunga mabendera huko la Tanzania, huko la Simba.
Mna ugwadu na ubingwa.
Parade ndio tunapanda lile ndege tunatembea nalo nchi nzima linapita chini chini. Nchi nzima linapita ndege. Parade hiyo.
Mna ugwadu na ubingwa.
Sisi tena tuna uwadu wa ubingwa, tuna uwadu wa kumpiga Yanga. Na Yanga akielekea Kibla goli 7 hasira.
Hata juzi apelekea Kibra umeshindwa kumaliza.
Juzi hajaelekea Kibla kuna mambo alifanya.
Sasa tufanye basi moja mechi imechukua dakika ya kwanza hadi 90 moja.
Wajanja wale. Hakuna, kuna mambo aliyafanya. Uone kuna chuma ngapi tumwakosa. Zote zile vyuma, ngwe zile chuma zote zikosa kosa zile zote magoli. Kuna mambo amefanya wale.
Ile aliyochukua Diarra ile.
Yaani zote zile chuma ile aliyofungwa goli, zile chuma tatu zote goli. Yanga kupana kufa goli 4. Kwa hasira tulizokuwa tunazo, tukikutana naye msimu huu kuelekea Kibla goli 7.
Mzunguko wa pili.
Hatumpigi goli moja kwa hasira zetu 7.
Timu unayo?
Aula akashaniambia.
Timu unayo?
Ya. Timu ipo, timu ipo.
Kwa.